Kwa majina naitwa Emily Nuguru. Tumekuja hapa kama wakazi na wananchi wa kata, wana CCM wa kata ya Mbinga A kwa ajili ya malalamiko au masikitiko yetu kama wanachama wa kuletewa wagombea ambao si wanachama wa CCM na wala si wakazi wa kata yetu, ni watu ambao hatuwajui, ni wageni kwenye kata yetu. Kwa hiyo tuna malalamiko kwamba hatukuletewa watu ambao wanastahili kugombea kwenye kata yetu. Tumeletewa watu ambao si wa kata yetu, hawajui viongozi wa chama matawi wala kata wala nini. Sasa kwa mpango huu ni kama vile tumeletewa mamluki, na tumeletewa hivyo na viongozi wetu wa chama kata ambao hatuna imani nao. Viongozi wetu wa chama kata hatuna imani nao, kwa sababu kama mwenyekiti wa kata amemuingiza mpaka mtoto wake ambaye sio mwanachama wa CCM, sio na hao wote ninaowataja kama tumeambiwa ni wagombea wetu kwenye kata, hata kadi za CCM sidhani kama wanazo, na kama wanazo basi watakuwa wamepewa jana au juzi, kwa sababu tuna fununu tunasikia kwamba anagombea Masomi, anagombea Shaba, anagombea Rama Wambura. Hao wote tunajua sisi sio wanachama na hatuko nao kwenye chama chetu. Sasa tunasikitika kuletewa watu kama hao. Kwa hiyo tumekuja hapa kuwakilisha chama na wananchi wetu.
Kwa majina naitwa Birigita Nchimbi kutoka tawi la Kiwanjani ambapo ni Mbinga mjini. Kilichotuleta hapa kikubwa kinachotuumiza, wamepitisha majina matatu. Jina hilo ambalo ni Masomi, Lama na Shaba, ambao hao watu sisi hata hatuwajui. Kwenye siasa vikao vyote tunachilimika hapa, tunakuwa wote hao watu hatuwajui. Leo hii wametukata mtu wetu, wametukatia watu wetu ambao wanaishi eneo hili, wamewaleta watu wageni, na hii yote kata ndo inasema wao wamechagua watu wao. Kwa hiyo kitu kama hiki, na kama wao madiwani wamechagua kata, sisi wajumbe na viongozi wa matawi, kwa sababu sisi tunatumwa na wajumbe wetu ambao ndio wote tunapiga kura. Kwa hiyo kilichofanyika kwenye kura za maoni, kama majina endapo yatakuwa yale yale, wajumbe wetu na sisi viongozi wa matawi yote matatu hatuhusiki na kura za udiwani, kwa sababu kama udiwani wameshateua wao, sisi hatuhusiki. Kwa hiyo tunachohitaji sisi watende haki, wasituburuze, na kama kuburuzwa tumeshaburuzika inatosha. Sasa hivi ni haki itendeke haki. Penye haki lazima tuelezane ukweli. Tunachoomba hao viongozi, hata kama uongozi wa kata walifanya hivyo, kwa sababu moja kwa moja inakuja kwenye uongozi wa wilaya na wa wilaya unaenda mkoani. Tunavyoongea hapa na sisi tunaomba watusaidie hilo, ili sisi na sisi tuwe na imani na wao, kwa sababu sasa hivi hatuna imani na uongozi wa kata mpaka sasa hivi hapa.
Naitwa Herbert Kapinga, katibu mwenezi wa tawi la Kiwanjani. Tunaomba tu watende haki kata yetu. Kwanza cha kwanza kabisa hatuna imani na kata yetu. Kwa hiyo uongozi wetu wa kata hatuna imani nao. Kwa hiyo tunachowaomba watende haki, lakini katika kutenda haki tunaomba majina yote yaliyoletwa pale watuletee, lakini pia watuletee yale majina ambayo sisi tunahitaji, sio hao wageni ambao sisi hatuwatambui, wanatoka maeneo mengine watuletee sisi hapa na tukubaliane nao. Kwa kweli hilo kama watalifanya hivyo, basi sisi kwenye kula huku tutawapigia kula rais wetu na mbunge. Zaidi hapo kwenye madiwani sisi tutakuwa hatupo kabisa.
Naitwa Wilson Peter Ngalomba, katibu wa tawi la Mbinga B. Mimi na masikitiko makubwa sana kwa sababu kwenye kata yetu kuna watu ambao wazaliwa wa kata hii ambao tunajumuika nao siku zote kwenye chama chetu cha Mapinduzi, na wenyewe waliandika, waliomba huo nafasi ya udiwani, ila katika hao hamna hata moja kwamba katika jina lao ambalo linaweza nikarudi. Maana majina tunayasikia kwamba anarudi ni Lea Masomi, Shaba na huyo Lama, ambao watu sisi kwenye chama, sisi kwetu kwenye kata yetu sisi ni wageni, hatujawahi kuwaona kwenye kata yetu. Kwa hiyo tuna masikitiko makubwa sana kwa swala kama hilo, na sisi kwamba tumetumwa na wajumbe wetu, kama itaonekana na majina ni haya hayo, basi sisi kwenye kura za maoni kwa kweli hatutahusika. Tutahusika kwenye kura labda huko za ubunge na rais. Kwenye kura, kwenye mambo ya udiwani sisi hayo hatuko nayo. Kwa kweli tumeumia sana, yaani tumeumizwa sana. Yaani tumeumizwa kweli kweli, tumeumizwa. Na kama kuna watu labda Waliwatumwa kwamba wafanye hivyo, hawajafanya kitu sahihi. Kwa kweli wametunyong'onyesha na tunaumia kweli kweli, tunaumia. Tumeumia kwa vya kutosha, yani tunaendelea kuumia zaidi. Tunaomba haki itendeke. Ya haki itendeke. Kama kuna viongozi wanatusikia huko juu, huko ngazi za juu, waje kwanza wilaya na kuangalia kata hii na matatizo gani. Maana sasa tunakoenda kwa maana ni uharibifu, yani hamna chochote kinachotendeka. Amani hapo itapotea katika kata hii.
Kwa jina naitwa Sigilinda Komba, ni mwenyekiti wa UWT tawi la Mbinga A. Naungana na wajumbe waliotangulia kuongea. Tuna masikitiko makubwa sana kama sisi tukiwa ni wanawake ambao tunazaa kwa uchungu. Leo watoto tuliowazaa wenyewe kwenye kata hii wanatengwa, wanaondolewa kwamba hawafai, wanatuletea wageni. Tuna masikitiko makali sana. Tunaomba uongozi wa wilaya na mkoa utufikirie kwa kilio tunacholia wamama sisi kupitia kata yetu. Uongozi wetu wa kata haujatenda haki kwa sisi wakazi wa Mbinga A pamoja na wanachama wote. Tumesikitishwa na tuna majonzi makubwa sana. Tunaomba mnayetusikiliza mtusaidie, tunaomba tusaidiwe. Kuna watu ambao wanashughulika na chama siku zote, tunao asubuhi saa 6 jioni, leo wanatia nia majina hayapo, wanaenda kumchukua mtu ambaye hata kwenye chama hana uchungu na chama, wenye uchungu na chama, wafia chama hawapo. Tunaomba mliokuwa huku juu mtusaidie kata ya Mbinga A.
Kwa jina naitwa Wilkis Yera, ni mwenyekiti jumuiya ya wazazi tawi la Kiwanjani. Tumekuja hapa kwa malalamiko haya yote yaliyoongelewa hapa, yote haya ni taarifa kutoka kwenye matawi yetu tulikotoka nayo. Kama majina haya yaliyotumwa, tunaposikia mitaani kwamba kuna majina yameteuliwa ya kuja, yamekuja matatu, na kama yataendelea kubaki hayo, hii tawi letu la Mbinga A, kata ya Mbinga A itakuwa na mgogoro mkubwa, na tunaweza tukasababisha chama kisambaratike kwa kupitia wenzetu wa upande wa pili wakachukua nafasi kiurahisi kuingia hapa kwenye tawi letu la kata Mbinga A. Kwa hiyo ninachoomba, kama kuna uongozi huku ngazi ya juu, ngazi ya wilaya, ngazi ya mkoa, waliohusika na uteuzi huu, tafadhali wabadilishe haya majina, walete majina mengine yanaweza yakasababisha, kama yataendelea kubaki, yanaweza kusababisha vurugu na kutoaminiwa kwenye hicho chama. Na kwa hata hivi bado si watu ambao tuko nao pamoja katika masuala ya kijamii, masuala ya kichama, hatuko nao pamoja. Sababu unapokuwa na kiongozi wa kata kama diwani, lazima uwe unamweka mtu ambaye anakubalika na wananchi katika kata. Sasa hawa hapa majina yaliyokuja sasa hivi, naamini hata tunapoongelea mitaani hakuna anayeona anayetoa support hata mmoja. Kwa hiyo hata wenzetu wa upande wa pili wakitumbukiza mtu hapa, na sasa hivi wamekaa stand by kutusubirishia tu kwamba siku ifike, na wanatega kama majina yatakuwa haya na upande wa pili wakatumbukiza mtu wao, naamini kata tutakuwa tumeshapoteza kwenda kwenye upinzani.
Kwanza nijitambulishe, mimi naitwa Ally Simba, katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Mbinga. Ndugu mtangazaji, katika swali lako niseme kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ametufikisha leo, na namshukuru tena Mwenyezi Mungu kwa kutusaidia kumaliza mchakato huu wa awali kuanzia ngazi ya kata. Zoezi la uchukuaji wa fomu lilikuwa sio zoezi dogo, ilikuwa ni zoezi kubwa na ni zoezi gumu, linahitaji uvumilivu, linahitaji subira, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu zoezi hilo limeenda salama kuanzia ngazi ya makata, wamefanikiwa. Lakini tumemaliza uchukuaji wa fomu, tumeingia zoezi la pili la vikao. Tukaanza vikao ngazi ya kata, wamefanikiwa kumaliza vikao. Hali kadhalika tukaingia ngazi ya wilaya, tumemaliza vikao na sasa zoezi liko mkoani wakiendelea na vikao. Kwa hiyo namshukuru Mungu katika hatua hizo zote naweza kusema kwamba tumevuka salama. Ukija kwenye swali lako ndugu mtangazaji la umesikia fununu au umesikia malalamiko yakilalamikwa na wanachama wa Chama cha Mapinduzi au wananchi, tuseme wanachama au viongozi wa kata yetu mojawapo ya Mbinga A au Mbinga A, Niseme na mimi nikiri, nimeyasikia kama ulivyosikia wewe, na mimi nimeyasikia kupitia vyombo, kupitia nyinyi watangazaji, baada ya kuwahoji na nini, na hata jana wakati wanafika hapa ofisini kuja kulalamika hayo malalamiko, nilipata taarifa, lakini nilikuwa niko nje ya ofisi, sikufanikiwa kufika kuja kuwasikiliza na kuona hayo wanaoyasema, basi sikufanikiwa kufika. Lakini la kwanza, majibu yake yako kama ifuatavyo. Utaratibu wa chama chetu chama chetu kina utaratibu kama tulivyosema, safari tumeanza na utaratibu tofauti kabisa. Tumeanza ngazi ya matawi, uchukuaji wa fomu, tumekuja vikao, tunakuja vikao ngazi ya wilaya, tunakuja vikao ngazi ya mkoa. Kwa maana ya udiwani inaishia ngazi ya mkoa, kwa ubunge sasa inakwenda ngazi ya taifa, halmashauri kuu na kamati kuu. Sasa kwa ngazi yetu ya wilaya na kata tumemaliza, na kata hiyo wanaolalamika Mbinga B kweli wamejaza, wana CCM wengi wamejitokeza, wamejaza fomu. Sasa ukiona kuna watu wanakuja wanasema kwamba kuna watu wanahisi majina yao yameondolewa au wamepewa alama zisizoridhisha au wanahisi wametolewa, hizo ni hisia ambazo zipo kwa kawaida kwenye mchakato kama au hisia kama hizo zikosekani. Kuna watu ambao wanatunga maneno ili ampate mgombea apate chochote, akamwambia bwana umekatwa, bwana jina lako halipo bwana, ili upate hamaki. Na kipindi hiki na watu ndio wanapata riziki, hatuwezi kukataa kwenye chama chetu, watu ndio wanapatia riziki hapo hapo, na yeye apate 10,000, apate 20,000, apate 30,000, apate alimradi tu ampelekee neno, mtu atamridhisha, atafanya hivi. Lakini na wagombea nao wakiletewa hayo maneno wanakuwa na pressure zinapanda, kwa sababu kila mtu anakuwa na imani. Kwa hiyo fikiria kwenye majina watu zaidi ya 10, anapatikana atakaopatikana watatu, wote ni wazuri, hakuna mbaya hapo. Yaani kati ya wale 10 wowote utakayosema kwa chama chetu utampelekwa kwa wananchi au utampeleka nje, atapata kura za kutosha, kwa sababu wote ni wazuri, wamejichuja vizuri. Lakini lazima sasa mpate watu watatu. Kwa hiyo hao watatu wanapatikana kwa njia ya vikao, na vikao kwa bahati mbaya au nzuri, naamini umesema waliokuja ni viongozi wa matawi kama tunavyowasikia. Viongozi wa matawi kwa bahati nzuri hawaingii kwenye vile vikao vyetu vya uchujaji kuanzia ngazi ya kata, wala hawaingii katika vikao vyetu kuanzia ngazi ya wilaya na mkoa. Kwa hiyo kusema kwamba wamepata taarifa au wamesikia fununu au wanahisi sio nzuri sana kwa viongozi, hasa kwa viongozi. Haya yasemwe na watu ambao sio viongozi, waseme na watu ambao wa mtaani kabisa, underground kule chini, wanasikia sikia tu kwenye vilabu na nini na nini. Lakini kwa kiongozi lazima ufate misingi ya chama, ufate utaratibu kwamba bado majibu hayajatoka. Sasa ukiniambia umesikia, mimi nitakuuliza swali, umeambiwa na nani? Kwa sababu ukisema ni fulani, tumjue kama ni nani ambaye katoa siri za vikao. Haturuhusiwi kutoa siri za vikao, na katika kosa kubwa la chama chetu kutoa siri za vikao. Kwa hiyo ndugu mtangazaji, mimi nikwambie kwamba hayo yanayosemwa ni tetesi, zipo nyingi sana. Sisi viongozi tunayasikia, tunalaumiwa, tunatupiwa lawama, tunasemwa, lakini tunavumilia kwa sababu ndio kazi tuliopewa na chama chetu kimetuamini, na sisi Mwenyezi Mungu ametujalia basi tuwepo huko. Hatuna budi kuvumilia hayo yote yanayosemwa, lakini uhalisia ni kwamba hayo yanayosema kama walivyosema wenyewe wanasikia tetesi. Leo ukiwauliza wameambiwa na nani, hawezi kupata majibu. Umeambiwa na kiongozi gani, hawezi kupata majibu kwa sababu na wao hawakusikia. Kwa hiyo majibu yangu ni kwamba wasubiri, wasubiri. Moshi wa kijani unafuka. Kwa hiyo watapata tu, hakuna haja ya kukimbilia huko. Yatafika mwisho wa siku itajulikana, itawekwa wazi. Lakini kulalamika hawakatazwi. Kulalamika chama chetu kinapokea, na mimi nishafungua faili la malalamiko hapa. Kwa hiyo nishawaeleza wana malalamiko yao, walete kiutaratibu, waandike, waseme kile wanachokisema. Mimi nitaitisha vikao ya viongozi wenzangu, tutapokea malalamiko, tutayajadili. Yakitakiwa kwenda ngazi ya mkoa, ngazi ya taifa yatafika, lakini kwa sasa naomba waendelee kusubiri. Ikitokea sasa hisia zao wanazohisi sasa wakaendelea na subira kuvumilia, zikafika mpaka muda majina yakatoka, halafu zile hisia zao kama wanavyosema zikaenda kule kule, kweli wale majina yao hayapo. Sasa hapo inapatwa kitu kingine. Je, kwa nini hao? Kwa sababu tumeshasema kwenye chama, na bahati nzuri ndugu mtangazaji, mimi nilipata nafasi ya kuzunguka kwenye kata zote kutoa semina, na hata hii kata hii niliwaita wote wanachama na viongozi. Nilifanya kazi kubwa ya kuzunguka kata 48, sio kazi ndogo, lakini nilikuwa nazunguka kuwapa semina, na tulikuwa tunawaambia kwamba safari hii jamani, tujiepushe tunapoingia kwenye uchaguzi wa kura za maoni au uchukuaji wa fomu, Makundi ndani ya chama si dhambi, kwa sababu watajitokeza watu 8, kwa tutakuwa na makundi 8. Watajitokeza watu 10, lakini tutakuwa na makundi 10. Baada ya pale hatuwezi wote 10 tukaenda. Mnaona, hata wangekuwa wao tungewapa nafasi ya kukaa wachuje majina, hawezi kuwapeleka wote 10. Vikao vitafanya kazi yake, vitaangalia uwezo wa mtu, vitaangalia maadili, vitaangalia na mwisho wa siku watapatikana hao watatu. Kwa hiyo nilipiga semina kwenye matawi, kwenye kata, kuwaomba na kuwaweka katika hali ya juu kwamba chama chetu kwa sasa kina mabadiliko haya, tunakwenda na utaratibu huu. Yakija kutoka majina, kama wewe ulikuwa una kundi lako la mtu fulani hakuteuliwa, hatutaki kusikia kuona maandamano, hatutaki kusikia makelele wala fujo, kwa sababu wale ni wana CCM walioteuliwa na hatutarajii wote watachukuliwa. Kwa hiyo tulianza kuweka, mimi nilitarajia kungekuwa na utulivu sana katika wilaya hii, kwa sababu nilishapiga semina na wote walinielewa kwamba katibu, sisi tumekuelewa. Nikamwambia kwa sasa hivi ruksa kuwa katika makundi yenu, wewe una kundi, wewe una mtu wako, una mtu wako. Lakini chama kikishasema sasa tunakwenda na hawa, kipindi kile tulikuwa tunasema tunakwenda na mmoja nje, lakini sasa hivi akishasema chama kinaleta majina haya matatu, basi nyinyi mlikuwa wengine wote mlikuwa 10, basi wengine sasa wote msubirie hawa matatu mkawapigie kula. Na pale chama kishasema katika hawa watatu tunaondoka na mmoja, makundi yale yote 10 yanakufa. Sasa tunabaki na kundi moja la Chama cha Mapinduzi, tunahakikisha yule tunapata kula za kutosha ili kumjazia kula Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo hata ikitokea kwamba watu wao waliokuwa wanawapenda hawakuteuliwa, ndio hivyo, bahati mbaya hatuwezi kwenda wote, lakini wao wana haki ya kuleta sasa vigezo wanavyosema kwamba hawa hatutaki wawe viongozi wetu, kwa sababu kama ile wanaosema sio mwanachama hakai huku, tutaangalia kwa sababu kinachotakiwa kweli mwanachama unayeomba lazima utokee na kata ile, utokee kata ile. Kuna malalamiko nimesikia wanalalamika siji hawana kadi za CCM. Tutaendelea kufuatilia kama je hizo kadi kweli hawana au hizo kadi mpya au nini, lakini mwisho wa siku sasa wasubiri, vikao vinaendelea, tunaona watu wanashindwa kwenye kura za maoni, wanainguliwa. Kwa hiyo hiyo inaweza ikatokea na malalamiko yao yakasikilizwa kwa utaratibu. Ndio maana mimi nimefungua faili la malalamiko. Ikitokea hivyo, wao waendelee kuwa na subira, watuletee sasa barua kwa maandishi. Wakishaletea kwa maandishi na vigezo vyao kwamba hawa walioteuliwa au waliopendekezwa hawana sifa kwenye kata yetu kwa sababu 1, 2, 3, 4, 5. Sisi tutakaa vikao, tutajadili hayo, tutaona kwamba kweli chama kilipendekeza watu labda sio sahihi, labda vyanzo vilitudanganya, lakini vikao vitaendelea ngazi ya wilaya, hatimaye mkoa, watatupa majibu nini cha kufanyika.